Basi kwa haraka haraka naomba tuangalie hapa the array. Tuangalie array kwanza, then tutaenda kwenye for each, kwa sababu for each ina depends upon arrays. So tuangalie mfano wa haraka haraka hapa wa for each wa array nimeutengeneza haraka haraka. Nimesema array yangu, nime create array yangu PHP, nime declare variable kama tulivyosema awali kwamba kama tulivyoona kwenye picha zetu hapo slide hapo juu kwamba array ni value ambayo ina represent other values. Kwa hiyo ni single value which represent multiple values, na kila value inakuwa na position tofauti tofauti. Kwa mfano hii ni position 0, position 1, position 2. Then kwenye kuplay kwenye output kama kawaida tunaandika tu, kama hapa nilivyoandika nimesema tunda la, alafu nika print value of matunda ndio play kule ambayo ni array, lakini mimi nataka ni print value gani? Value hii ya sifuri ambayo hapa ni moja. Halikadhalika hapa, hapa na hapa. Kwa hiyo huku nikisave page yangu nika refresh, utaona ni print tunda la kwanza, tunda la pili, tunda la tatu. Kwa mfano hapa nikaongeza value nyingine nikasema tunda la, afu nikaandika position ni tatu, hapo pale nikaongeza value yangu ikawa 4, yenyewe huku ita print tunda la 4 imeongezeka. Kwa hiyo hiyo ndo array. Asanteni kwa kunisikiliza. Twende kwenye.